Okay, lakini pia kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba Zimbwe Junior alikuwa kapteni amehamia katika klabu ya Yanga. Unaona mchango wa Zimbwe pale katika klabu ya Yanga?
Toka Zimbwe akiwa anacheza Simba nilikuwa namtazama kama mchezaji bora kwenye ligi. Hiyo ni ukweli, japo mimi ni Yanga, nilikuwa sipendezi na yeye, lakini alikuwa ni mchezaji bora sana. Hebu fikiria sasa timu hii ambayo ilikuwa inatisha, ameongezeka Zimbwe Junior. Yani yule jamaa Zimbwe, yani kitaalamu kabisa, kitaalamu Zimbwe ana uwezo wa kucut in, yani nazungumzia lugha ya mpira, yani yuko kwenye eneo lake la ulinzi, anapewa pasi alafu ana cut in, ana cut kuingia ndani. Ile movement ya kucut in inamfanya yeye pale akimbizwe na watu wawili au watatu. Akikimbizwa na watu wawili au watatu kwa ajili ya kumzuia huko katikati, anaacha space kwa mawinga, yani wale watu wanaokimbia kumkaba wanasababisha zile position zao natural ambapo walitakiwa kuwepo wanaziacha wazi. Wakiziacha wazi, inamaanisha kwamba wanatengeneza hatari kwenye eneo lao. Yaani kwenye mpira kinachoshindaniwa sana ni muda na nafasi, yaani kwamba baada ya dakika 2 au baada ya sekunde 1 unatakiwa uwe wapi. Ukichelewa kufika kwenye hilo eneo means lazima ucheze foul au igharimu timu yako ifungwe. Kwa hiyo kuwepo kwa Zimbwe kwenye timu ni advantage kubwa sana kwenye upande wa Yanga. Tutakuwa na kwanza ana defense vizuri, pia ana attack vizuri, lakini kingine cha ziada ana movement za kucut in, yani anakata uwanja kuingia ndani, kitu ambacho kinafanya amove na watu wawili mpaka watatu. Wanapo move watu wawili mpaka watatu, inawabidi kuacha space, wanaacha maeneo yao ya msingi, kiasi kwamba sasa wanapoacha maeneo yao ya msingi wanaacha space na kuthreat eneo lao la kushambuliwa.
Licha ya kufanya vizuri katika ligi ya Tanzania, lakini Yanga imekuwa haifanyi vizuri kimataifa. Msimu unaokuja kimataifa unaiona wapi Yanga?
Kwanza Yanga sio kama haifanyi vizuri kimataifa.
Inaishia makundi lakini
Yanga sio kama haifanyi vizuri. Yanga inafanya vizuri sana kwa sababu msimu ulioisha kabla ya huu Yanga ilicheza msimu ulioisha kwanza ule wa nyuma ilicheza fainali ya Confederation Cup. Sawa? Ikatoka kwa aggregate, yani goli la ugenini. Maanake ilikuwa na probability ya kubeba ubingwa. Lakini pia msimu uliofuata ilicheza quarter final, si ndio? Ambapo ilicheza na Mamelodi Sundowns ikatolewa kwa penati, si ndio? Msimu uliofuata ilicheza klabu bingwa hiyo Champions League ikatoka kwenye makundi, na pia ilikuwa ni mechi ya mwisho. Kulikuwa na mistake kidogo ilifanyika kwenye zile mechi za mwanzo, mechi ya Mazembe na mechi ya Al Hilal ya nyumbani. Tungeokota alama moja au tatu kwenye mechi kati ya hizo, huenda tusingekuwa tunaongea hilo swala. Lakini najua sisi Yanga bana, tuna viongozi makini sana, viongozi makini. Just imagine timu imebadilisha makocha watatu ndani ya msimu na bado timu imekuwa bingwa. Kuna watu wameanza na kocha huyo huyo mwenye kila kitu, lakini wamefeli. Unanielewa? Yaani ina watu smart vibaya sana, unanielewa? Yanga ina watu smart sana. Najua wameshaliona hilo tatizo, wameshaona na wamelichukulia kama tatizo. Kwa hiyo najua na uhakika watakuja na namna nzuri ya kuattack Champions League next season.
Kwa hiyo tunaishia wapi sasa?
Raundi hii mimi ningependa kundi letu la klabu bingwa, ningependa kama ingekuwa naulizwa mimi unapenda liweje, nilikuwa napenda tuwe na Mamelodi na Al Ahly kundi hili na sisi, ili tumalizane kabisa huu mchakato, ili mradi tukishavuka pale tutakuwa tunakutana na vibonde wengine sasa ambao tutakuwa tunajipigia tu mpaka fainali. Sio ni timu ya kutuzuia, timu tishio Afrika bila uoga, bila uongo ni Al Ahly, kwa sababu Al Ahly ana character za ubingwa. Al Ahly anaweza akafika fainali akiwa na timu inachechemea, lakini kwa sababu ina character za ubingwa wale watu waga wanabadilika sana. Nikupe mfano mmoja. Yanga ilishai kwenda kucheza Malawi, I think ikacheza na Nyasa Big Bullet. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki pre-season, na hisi walikuwa wanafungua uwanja mbele ya rais wao. Kikosi cha Yanga kilikuwa kimeshatawanyika tayari, lakini walichukua vijana wa under 20. Wale vijana walienda kuleta balaa kule Nyasa Big Bullet, mechi ikaisha kwa 0-0. Unanielewa vizuri?
Sio kama wale vijana walikuwa na uwezo mkubwa sana. Ile jezi ile, ile feelings, unanielewa vizuri? Yaani timu ikishakuwa na character za ubingwa, yani ukishakuwa na sifa za ubingwa, hata ucheze wapi, hata uwachukue kina nani, wakishavaa tu ile beji, watu wanabadilika. Juzi nilimsikia rais wa Yanga anasema, makamu wa rais anasema hivi, Yanga haina nyumbani wala ugenini, ila ina watu kila sehemu ambao hawajui chochote kuhusu ugenini wala nyumbani, bali wanajua ushindi. Kwa hiyo sisi Champions League aje yoyote yoyote yule, na raundi hii makundi tunapita tu hivi, tajuana huko mbele, kuanzia robo fainali, nusu fainali mpaka.